Karibu tena mtazamaji kwa awamu ya pili ya Darubini.
Naam, tukiendelea ni kwamba serikali imeanza mchakato wa kutoa zaidi ya ekari 2,000 za ardhi ya idara ya magereza iliyonyakuliwa.
Akiongea katika kaunti ya Trans Nzoia wakati wa mkutano kuhusu usalama, waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen pia alifichua kuwepo kwa jaribio la kunyakua ardhi ya huduma ya taifa ya polisi, ofisi ya kamishna wa kaunti na makao makuu ya kaunti ya Trans Nzoia.
Makala ya 22 ya mikutano kuhusu usalama kwa jina Jukwaa la Usalama yaliandaliwa leo katika kaunti ya Trans Nzoia. Ni wakati wa mkutano huo ambapo ilifichuliwa njama ya unyakuzi wa ardhi ya umma katika kaunti hiyo, ardhi ya huduma ya magereza, vituo vya polisi na makao makuu ya kaunti zikilengwa.
Kwa mambo ya shamba ya prisons, ni kweli kwamba kotini iliamua kwamba turejeshe shamba ya prison kwa mtu binafsi na watu binafsi, na tumefanya tayari appeal ya hiyo kesi. I've asked the county security team to prepare a more detailed report that will be taken to the National Security Council so that the National Security Council can give directions on a very serious decision that we have to make.
Pombe haramu na mihadarati inayoingizwa humu nchini kutoka nchi moja jirani pia ikibainika kuwa kwenye orodha ya vitu vinavyochangia utovu wa usalama katika kaunti hiyo na kaunti jirani.
We have agreed as a security team that the Inspector General of Police will send a special team from national government, from the national level, from Nairobi, from the headquarters, to come and do a sting operation here until we get rid of all the networks that are perpetuating drugs and alcohol in Trans Nzoia County.
Waziri akitumia fursa hiyo kuwatahadharisha machifu, maafisa wa polisi wakiwemo wale wa serikali wanaofanikisha biashara hiyo haramu.
We have admitted from our security sector that some of our officers are culpable and we will be dealing with them immediately, and we are not transferring anybody. They will be receiving their dismissal letters.
Wanasiasa pia hawakusazwa kwa kutumia magenge ya wahalifu kuwahangaisha wakazi.
Hakuna mtu mkubwa, na nimesema hiyo kutoka Nairobi. Hakuna mtu mkubwa sana hawezi pelekwa kotini.
Mapema waziri alimtembelea gavana wa kaunti hiyo George Natembeya katika ofisi yake mpya mjini Kitale.